Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwanza pambano la Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion dhidi ya Michael Mutumba ni pambano la raundi 8 katika usiku wa mapambano ya knockout ya mama hapa Kijitonyama, Dar es Salaam. Hii ni Wasafi TV, Mafia Online TV pia unatupata huko, unaweza ukaacha ujumbe wako nasi tukapita nao hapa. Lakini pia nikwambie hii ni raundi ya kwanza, na pia vile vile mgeni rasmi ni Waziri wa Nyumba, Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Deogratias Ndejembi. Lakini pia tunaye hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali. Kwa hiyo uongozi uko hapa, lakini pia upo uongozi wa TPBRC chini ya mwenyekiti wake wa kamati ya mpito Emmanuel Sale pamoja na mwenyekiti wake kwa maana kwamba Innocent Galinoma. Mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Komba, lakini pia vile vile nipo na Muniri katika kuhakikisha tunakupa tathmini ya kile ambacho kinachoendelea kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho katika pambano hili, lakini pia na mapambano mengine. Nikwambie pia Twaha Kiduku atacheza na Alimbanilano ambaye atapanda muda si mrefu. Alikimwenda pia atakaribishwa na Dullah Mbabe, lakini pia vile vile Idi pia Lari atacheza na Snowden Muyanje, lakini pia wapo wakina Asma Velem atacheza na Jacob Maganga. Kwa hiyo
Jabu naye Mutumba, jabu ya kutosha kwa Shagembe, jabu tena, jabu za kutosha Shagembe naye Mutumba naye anajibu kama kawaida, panchi zake hazina macho, anarusha tu kama Uswahilini unaweza kusema anarusha makota.
Ya usahihi kwa upande wa mashambulizi ya Mutumba kimekuwa kitu kigumu sana. Unamuona jinsi anavyomplace zaidi mpinzani wake Shagembe, anakuwa kama amekakamaa, mikono inakuwa mizito kati ya kuitoa. Lakini pia hata ukiangalia ustadi wa ngumi zake, amekuwa apigi ngumi katika ubora kama zinavyotakiwa kupigwa. Left hook anapiga makota, uppercut kuna muda apigi katika usahihi, kuna muda anaunga left hook combination katika kuunga ngumi mbili kwa wakati mmoja, zimekuwa bado haziwezi kumnufaisha. Kuna muda mwingine anarusha ngumi macho yanaangalia chini. Kwa hiyo kwa namna hii kama anataka kutafuta matokeo ya aina yoyote labda kwa upande wa knockout hawezi kuyapata kutokana na kuna baadhi ya vitu vina miss kwa upande wake. Kitu kingine kwa upande wa Shagembe bao namuona anacheza mchezo wake ule ule, ana box, anatengeneza nafasi dhidi ya mpinzani wake, jabu yake imekuwa active. Kuna muda kweli anatumia ngumi zake zile zile, one two combination, left hook, straight right hand anaitumia vizuri sana. Lakini kitu ambacho anachotakiwa kuwa nacho makini Shagembe ni katika swala zima la kujilinda. Si mzuri sana kwa kutumia head movement, block ngumi, ila kitu ambacho anakitumia ni miguu yake, anacheza na mguu wa nyuma, lakini pia jabu yake imekuwa ni nzuri katika kushambulia, lakini pia imekuwa nzuri katika kujilinda. Lakini sasa umakini ambao anatakiwa kuwa nao ni kulinda kidevu chake. Mpinzani wake kweli ngumi zake zimekuwa hazina usahihi, lakini makota yake yanaweza kumletea hatari. Mfano kama ngumi yote ikifika katika kidevu inaweza kumletea madhara Shagembe, licha kwamba bado ame control fight, umakini upo na ngumi zake zimekuwa zenye usahihi, ila ugumu tunaopata kwamba mpinzani wake mikono ameiweka juu katika kufunga kibanda. Hiyo ndio nafasi ambayo kidogo inampa wakati mgumu mpinzani huyu Mutumba. Lakini kama ingekuwa si hivyo, basi ingekuwa ni kitu kingine cha utofauti sana kwa upande wa Shagembe ambaye ingekuwa akisonga ngumi nyingi kupitia
anacheza stance Orthodox, ni kutoka kule nchini Uganda, anacheza na Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion ambaye yeye Frank Shagembe ni huyu ambaye mwenye gloves zake za kijani, lakini pia na bukta yake nyeupe, lakini pia ina kama ukijivu fulani hivi, pamoja pia vile vile akiwa na ring boot zake ambazo zimenakshiwa kwa rangi nyeupe. Na Shagembe amecheza mapambano 6, katika 6 yote ameshinda matatu, ameshinda kwa KO, na ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2. Ni bondia namba 1 nchini Tanzania kwa upande wa light heavy, yani uzani wa light heavy kati ya mabondia 29 nchini Tanzania. Duniani ni wa 101 kati ya mabondia 1805. Ni Kutoka kule Songwe, Tanzania. Yes, Mutumba anabadilishana makonde na Shagembe. Mutumba anashambulia, Mutumba anashambulia, Mutumba anashambulia, amebadilishana ngumi na Shagembe. Shagembe anatakiwa kuwa
Kuna muda ngumi zake pia zimekosa ustadi katika usanifu katika kupiga. Kwa hiyo hivyo vitu vimekuwa vikimpa wakati mgumu kwa upande wa Mutumba, lakini bado unaona ni bondia ambaye ni mchanga kama ulivyosema. Kwa upande wa Dauka ameanza ngumi mwaka 2025, bado kuna vitu hana uzoefu navyo katika uchezaji zaidi, sana sana kama hii international fight ni international fight yake ya kwanza, licha kwamba tuko karibu nao Uganda na Tanzania ni nchi ambazo zipo karibu, lakini kwamba kwa upande wa Shagembe tayari uzoefu anao kama unavyomuona sasa hivi ameamua kubadilika. Kwa upande wa Shagembe anaamua kushambulia sasa, hataki tena kusubiri. Kuboksi kwake kumekuwa kumeweza kumnufaisha, lakini kwa upande wa Mutumba kitu pekee ambacho kimejenga utofauti ni kutokuwa na uwezo wa kuvumilia. Ndio maana muda mwingi amekuwa akiweka mikono yake juu kwa kuweka high guard.
na kama ni changamoto ya kutumia kwa sababu Mutumba anampelekea ngumi, lakini pia Mutumba naye anatakiwa kuwa makini kwa maana anapoachia ngumi lazima awe katika ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu hata Shagembe naye si bondia wa kubeza, na kwa sababu kuna kitu anakitafuta katika rekodi yake, so anatakiwa kuwa makini sana kulingana na aina ya uchezaji wa mpinzani wake.
Ya sahihi, bado fight imeendelea kuwa vile vile. Kwa upande wa Shagembe ameendelea kucheza kwa kubox, kwa kumweka mbali mpinzani wake. Mashambulizi yake yamekuwa ni yale yale, jab one two combination. Kuna muda anapiga, anautumia mkono wake wa nyuma wa kulia ambao ndio wenye nguvu zaidi katika kufanya mapambano yake mawili ya nyuma amecheza vizuri, lakini pia ameshinda pambano moja la nyumbani na lingine la kimataifa dhidi ya bondia Asamele Velem. Ni bondia ambaye tayari kashapata uzoefu wa kutosha, ndio maana umeona pambano 6 hajawahi kupoteza. Lakini fight mpaka sasa Shagembe ana nafasi kubwa sana, ana kila kitu, urefu anao, ana nguvu zaidi kumzidi mpinzani wake. Kitu pekee tu ambacho anachotaka kufanya ni kupiga ngumi ambazo zitakuwa zenye usahihi, accuracy, yani anatakiwa akilenge sana kidevu cha Mutumba ambaye kashajua ni miongoni mwa udhaifu wake ni kidevu, ndio maana anatumia defense ya high guard kuziba maeneo ya kidevu ambayo kama ngumi zitamfikia katika eneo hilo anaweza akapata madhara. Na kisanifu kabisa katika mchezo wa masumbwi, kidevu ni miongoni mwa sehemu ambazo ni vital point, sehemu zenye udhaifu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Shagembe atahitajika ni kupiga ngumi katika maeneo ya kidevu kwa upande wa mpinzani wake Mutumba. Ngumu ni hiyo tu high guard. Same hiyo tu high guard. Sema tu kitu ambacho kama Shagembe atakitumia kwenye usahihi zaidi ni kupiga right uppercut, kupiga right uppercut ya chini zaidi, kwa sababu Mutumba anafunga mikono juu, lakini kidevu chake kwa chini waga kinaonekana. Kwa hiyo kama akiweza kutumia hiyo nafasi anaweza kunufaika pakubwa sana.
Na fight imechangamka. Shagembe anapiga uppercut, anapiga right hook, anapiga combination nzuri, amemweka Mutumba kwenye kamba. Mutumba endelea kubadilishana makonde, lakini naona Mutumba kama amechoka, anapiga makota, anashindwa kupanga ngumi, anakwenda ili mradi, lakini pia Shagembe pia anashindwa kutumia hizi papara za Mutumba kwa ajili ya yeye kusimama kuweza kupanga ngumi, kwa sababu tazama namna ambavyo Mutumba anakuja kama anakuja mzima mzima hivi.
Ya sahihi. Sasa hivi Shagembe kitu ambacho kinachompa wakati mgumu, mchezo umebadilika. Mpinzani wake tena haji, I play the fight. Kwa hiyo kwa upande wake sasa inabidi sasa atoke katika asili ya uchezaji wake kule katika kutembea na amue kucheza mchezo wa kupigana, kitu ambacho kwa upande wa Shagembe kiasili si uchezaji wake. Ndio maana anapata wakati mgumu kumfungua mpinzani wake aje au afanye mashambulizi, naye pia apate nafasi ya kufanya mashambulizi ya counter au mashambulizi yake ya kawaida katika kuscore.
And it is the final round.
Naam, hii ni raundi ya 8 na ya mwisho katika pambano la raundi 8 kulingana na kile ambacho kinachoendelea hapa katika viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Mutumba anakwepa pasi na kupigwa. Shagembe ni muda wake wa kuweza kufanya kitu kama atatumia madhaifu ya mpinzani, kwa sababu anaonyesha amechoka, anaonyesha kabisa amekata tamaa kulingana na kile ambacho anachokionyesha ulingoni. Anaachia ngumi lakini zinakuwa hazina madhara, pengine hazina power, target anakosa. Naam.
Mwamuzi unayemwona hapo ni Modeste Rashidi kutoka jijini Dar es Salaam, na huyo mwenye gloves za blue ndio Mutumba mwenyewe. Mwenye gloves za kijani huyu ni Frank Shagembe kutoka Mafia Boxing Promotion, ambao hawa pia wamejitolea katika kuhakikisha Watanzania wanapata burudani ya mchezo wa ngumi kama ilivyo ada. Nikwambie hii ni raundi ya 8 na ni raundi ya mwisho, raundi ya lala salama kama.
That is 80 to 72. And the winner by unanimous decision comes from the red corner, Frank Master Punch Shagembe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.